Naam, tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena ametuwezesha kufika maeneo ya MGETA-Luale, maeneo yenye milima mingi, baridi kali, lakini changamoto hizo hazikuweza kutuzuia kufikisha ujumbe wa neno la Mungu pamoja na mafundisho muhimu yanayoweza kusaidia kutengeneza kizazi kilicho bora kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Naitwa Mchungaji Chunga, mwangalizi wa section ya Mgeta. Tuko hapa kwenye kongamano letu la maombi ya section ya Mgeta. Leo ni siku yetu ya kwanza ambayo tumeanza hili kambi letu, na tupo na mtumishi wa Mungu Duncan kutoka Dar es Salaam. Tuko mahali hapa tunatazamia kumuona Bwana na nguvu zake katika kongamano hili likiambatana na mkutano mkubwa wa Injili utakayefanyika katika viwanja vya LUALE Revival Mgeta. Tunawakaribisha wote tukitoa tukiwaasa kwa ajili ya ushirika wa maombi haya. Mungu awabariki.
Hatua ya kwanza ni kubadilisha mtazamo. We need the power of God. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Kuna vitu watu wamefungwa na hawajui nini kilichowafunga. Bwana ana uwezo wa kubadilisha mtazamo. Bwana ana uwezo wa kufungua. Ana uwezo wa kufungua akili. Akikufungua akili ni kitu kikubwa. Ila mipango ya adui inaachia, inasambaratika katika jina la Yesu. Kuna watu walichukuliwa ufahamu. Ufahamu nao tembea nao sio ule ambao Mungu alitaka utembee nao. Katika jina la Yesu mwambie Baba, ninapokea ufahamu mpya, niumbie ufahamu mpya, nigeuze Baba, nifanye upya, damu yako initakase, neno lako linitakase, in the name of Jesus.
Na namshukuru Mungu kwa sababu tuko katika kambi letu la maombi, na mimi ni mkurugenzi wa idara ya maombi section ya Mgeta, na tunamshukuru Mungu, kambi letu ni zuri, ni la baraka kabisa, ambalo Mungu ametujalia vitu vingi, watu wenye kujaa na kufunguliwa ambao walikuwa na shida mbalimbali. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinichagua ili niweze nikawakaa na mimi katika nafasi hii ya utumishi kwa sababu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu wito wangu haikuwa kitu rahisi kwenye maisha yangu na kukubaliana na jamii kuweza kunilizia na hali niliyokuwa nayo.
Nikiwa nimekutana na ndugu zangu wa muhimu sana, hawa baraka kabisa katika ufalme. Wamekuwa na mengi ya kufanya, tumekuwa na wakati mzuri wa kushirikisha na baraka za kiroho pamoja na mwilini pia. Tumekuwa na mambo mengi, tumemwona Mungu akiponya na kufungua na kuokoa watu wengi sana. Lakini pia kubwa zaidi ninalojifunza kuona kwamba watu wana kiu na shauku ya kutaka kuhudumiwa na Mungu, wakitokea vijiji vya mbali sana, kilomita nyingi, lakini wameweza kutimiza kiu yao ya kukutana na Mungu na kutendewa makuu na mkono wa Mungu mwenyewe. Lakini zaidi sana pia nimekutana na rafiki yangu ambaye ni mchungaji na hakujali hali yake, jinsi namna ambavyo jamii inaweza kumuelewa, lakini amekaza moyo wake kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu kwa dhati. Na nitoe wito kwa yeyote unayeweza kutazama video hii, uweze kuguswa kwa namna yoyote ile. Support yako inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba neno la Mungu na ushirika huu unaweza kufika mbali zaidi, kuweza kuhudumia mamia na maelfu ya watu.